Labda pia unaweza kutuambia wewe mwenyewe, unajua mtu kwa kitu unachokifanya unaweza ukajiweka katika kundi fulani. Wewe mwenyewe katika wanamuziki, kwa kutokana na muziki unaofanya, japokuwa sawa ni muziki mtakatifu ni mmoja, lakini wewe mwenyewe unaweza kujiweka katika kundi gani la wanamuziki? Unajua kuna makundi mbalimbali.
Katika maisha ya kibinadamu tungekwenda kwenye mashindano ili ukaweza kujua wewe uko wapi, au tungefanya mtihani. Lakini nakumbuka wimbo wa Kilatini, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Kristo mshinda, hakuna mtu mwingine, mshinda ni Kristo. Kwa hiyo mimi niliondoa hiyo dhana, na hata kwa yangu pale niwaambia, acheni kwenda kwenye mashindano. Kama tunakutana tukutane wote kumtukuza Mungu. Unamshindana wewe nani? Mali zote hizi, tungo zote, karama zote, maandiko yote ni ya Mungu. Wewe nani? Ni Kristo mshinda peke yake. Kwa hiyo mimi napenda, naogopa sana kujikweza. Kwa hiyo napenda kuwa mnyenyekevu kwamba mimi si kitu. Unajua jina la Onesmo, Onesmo si kitu, lakini Mungu anawainua watu. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kundi la wanamuziki wa kawaida kabisa, sina ujuzi mkubwa kama watunzi wengine, na waadmire watunzi wengi nimeshakueleza, lakini mimi kama kuna mtu anani admire, thanks Lord. Lakini mimi nafikiri kitendo cha mapokeo ya waimbaji na waamini kuzipenda nyimbo, nafikiri nimeshatimiza wajibu wangu. Ranki yangu ya kawaida tu, ni mtu wa kawaida. Na kumbuka maneno ya Yesu Kristo, mwe wa kiasi kwa kila jambo. Da deum dei, no. In media stat virtus. Uwe mkiasi kwa kila jambo. Kwa na mimi nimejifunza hilo na inanisaidia katika maisha yangu. Kila jambo mimi huwezi kujua mimi ndio MC, hakuna tena mwingine. Wacha waseme wao.